Nilipokuona tu moyo mpasuka.
Kwa nini mkuu?
Bana, ile kitu ulichokitaka bwana hakikuwa.
Yaani hapo mkuu, yani umeninyong'onyesha kabisa yani. Yaani mwili wangu wote umekufa ganzi kwa Mungu. Maana jamaa anavyonisumbua kwenye simu yani kila saa anapiga anapiga anapiga. Okay, tunafanyaje sasa?
Hauna wasiwasi wote, ni mchakato tu. Fanya hivi. Ukitoka hapa pitia kwa mhasibu ujue zaidi.
Mhasibu. Ni yule Shini au tofauti naye?
Huyo huyo rafiki yako.
Mimi na yule damu zetu za ndani bwana.
Kwa wewe na mabinti mko vipi? Maana kelele kila wakati. Au mko kibeberu?
Hamna, sio hivyo. Sema kwamba hao mademo ofisini kwako bwana wana mapozi sana. Sasa mimi na mademo wenye mapozi tuko tofauti kabisa. Na ndio maana sometimes na wachana tu yani.
Basi fanya hivyo upite kwake alafu ujue.
Okay, sawa, lakini sasa leo akiniletea mapozi nitamkaanga makofi mpaka achanganyikiwe. Na wewe ndio utampeleka hospitali sasa.
Lucas, wanawake wapigwe makofi. Wanawake wanapigwa kwa nyama ya ulimi. Maneno laini.
Haya bwana. Sasa nikwambie kitu. Sikiliza, mikelele yake kama mbuzi ataka kuchinjwa.
Ah bwana.
Subiri uone. Subiri. Hiyo haisaidii. Nahitaji kujua malipo ya shilingi milioni 50 yamefikia wapi.
Sina madai yoyote ya pesa hiyo. Na endapo yatakuwepo yakiwa tayari basi utaenda kwa chifu.
Wewe unajua mwanamke ni mpumbavu sana wewe.
Ati?
Unakatalia pesa tu kama ni zako, sio? Labda nikwambie kitu. Katika hili hakuna ujanja. Utake usitake, pesa lazima zitoke.
Mtahenya sana safari hii, hampati kitu tena hapa. Subirini jela.
Jela utakwenda wewe. Na kwa upuuzi uliokuwa nao, nitakuonyesha kama mimi ni mtu aina gani hapa Dar es Salaam.
Uwezi wewe.
Hebu kwenda zako kiwembe mkubwa wewe. Usitujazie moshi hapa.
Mimi kiwembe, mimi kiwembe mimi.
Vipi?
Umeona? Umeona anachokiongea, umeona?
Lucas, acha jazba. Eh? Cool down. Unaweza kwenda.
Yaani ipo siku nitakuja nimvunje vunje miguu mpumbavu huyu.
Basi, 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 basi. Cool down. Unaweza kwenda. Unaweza kufanya kazi kule.
Alienda kulala kwa Joha. Ameondoka na gari na hakurudi nalo. Nahisi kuchanganyikiwa.
Hapo hakuna kukuchanganya. Huu ni wakati wako wa kuonyesha uwezo, nguvu ulizonazo ndani yako katika kuitetea familia yako. Hekima na busara viwe pamoja nawe.
Twende tukanywe maji.
Nataka kumuona Bwana Mabele.
Una ahadi naye?
Na hadi naye.
Sawa, lakini huwezi kumuona na nguo hizo.
Kwa hiyo nivue. Nipe kanga nivae basi.
Leta barua ya kujieleza.
Kamwambie Chambuli.
Shikamoo bosi.
Marhaba.
Nimekuja na ule mzigo wako.
Twende ofisini.
Kwa tulipofikia sasa, naanza kujua cha kufanya kwenye ndoa yangu. Ni jukumu langu, lazima nifanye jambo.
Ukweli kulalamika hakutokusaidia. Umeishi na mumeo, umemvumilia. Huu ni wakati wako sasa wa kufanya jambo, na sio kuruhusu kila mtu ajue matatizo yenu. Haitokusaidia.
Sasa naanza kufunuliwa mambo katika maisha yangu. Mengi yamepita bila kuyajua, yamerudisha nyuma maendeleo yetu. Naomba Mungu azidi kunifunulia ili nijue cha kufanya kuinusuru ndoa yangu.
Naima, wewe ni mwanamke mwerevu. Kwa hapa tulipofikia, nastahili nikusifie, na jamii nzima itakutunukia shahada ya kuwa mwanamke bora kuilea familia. Napenda uvumilivu wako, napenda unavyoijali familia yako.
Miriam, umeongea maneno ya ushindi. Tuondoke, tuelekee kwenye mafanikio ya amani na furaha.
Na imani unaweza kubadilika. Wewe ni msomi na sasa unakuwa mfanyakazi kwenye ofisi inayoheshimiwa kwa kutoa huduma kwa wananchi wengi.
Naweza kubadilika bosi wangu. Niambie nini na nini nikibadilisha.
Huo sio uvaaji wa mchana. Mbaya zaidi hapa ofisini kama hivi. Lazima uwe mtambuzi, la sivyo hapa hutofanya kazi.
Nimekuelewa bosi. Japo mavazi sio yanaweza kufanya kazi. Mimi nimezoea kuvaa hivi.
Usiwe mgumu kubadilika. Mavazi ni kielelezo muhimu cha kujua wewe ni mtu wa aina gani, kitabia au kimaadili. Pita hapo kwa sekretari, atakupa fomu za kujaza kwa ajili ya ajira. Lakini usahau pia vyeti vyako vya kuhitimu vya shule.
Lakini unakumbuka bosi, nilikwambia kuhusu vyeti.
Ah, nakumbuka. Okay, nitaweka sawa. Lakini leta ulicho nacho.
Mama, biashara unayoifanya ni biashara haramu. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria za nchi hii tunakupeleka mahakamani. Wewe utakuwa mshtakiwa namba 2 na yule kijana aliyembaka yule binti atakuwa mshtakiwa namba 1. Yule ni mteja wako, unamfahamu, kwa hiyo hivyo utalisaidia jeshi la polisi kuweza kumpata.
Sasa afande.
Hapana, kuna cha sasa. Umeshaandika maelezo yako yote na umesaini. Maswali utakwenda kuuliza mahakamani. Sawa mama? Umenielewa? Haya, amka twende. Amka mama.
Leo nimeota ndoto ya mchana. Nipo Dar es Salaam, kuna magari mengi na majumba makubwa mazuri yanayong'ara kupita kioo. Hakuna mti hata mmoja. Yaani pazuri. Sijapata kuona.
Feti, twende.
Hakuna mtu anatembea kwa miguu. Wote wamo kwenye magari yao. Hata mimi nishawahi kusikia mjini kuko hivyo hivyo.
Sikutegemea kama siku ya leo nitawala Dar es Salaam.
Kwa kazi tunataka tukaifanye kijijini watakoma.
Sasa mawazo yote yawe mjini tu. Dar es Salaam, jiji la maraha. Twendeni.
Marahaba. Mwenzio analia nini?
Anaumwa, alibakwa.
Imbe ng'ombaki. Mifupa. Kiki. Alibakwa na wanaume wangapi?
Mimi sijui.
Kwani we ni nani?
Mimi na Feti tulikutana kwa mama tulipokuwa tunafanya kazi kwake. Naishi kijiji kinachofuata Yenge.
Wewe ulikuwa unafanya kazi gani huko mjini wewe? Au kahaba?
Mimi sijui.
Siku zote hujui ulikuwa unafanya nini? Eh?
Feti, nyamaza, imeisha.
Hayajaisha. Kigaga mkubwa wewe. Toka nyumbani kwangu haraka. Nitakucharaza mikwaju sasa hivi. Toka! Toka! Wewe ulimwengu utakuwa. Hivi bado umesimama? Pumbavu wewe. Ninataka Yenge.
Anti. Bosi nimemkuta?
Una shida gani?
Nimeleta fomu pamoja na vyeti.
Zimefika au utajulishwa?
Nilikuwa naomba nimuone. Aliniambia nikirudisha nionane naye.
Ah, Godfather sio? Nenda.
Namba unayopiga haipatikani. The number you're calling is not reachable. You
Yo, umezima simu hupatikani. Umezima simu ina maana unafanya mambo yako.
Namba unayopiga haipatikani. The number you're calling is not reachable.
Yo, umezima simu hupatikani. Umezima simu ili ufanye mambo yako.
Kumbe mko hapa. Habari?
Nzuri.
Mzee Mkali yupo?
Hayupo.
Mimi kanipigia simu kaniambia yupo, wewe ananiambiaje hayupo?
Mzee Mkali hayupo, hii sio ofisi yake. Wewe dada. Ukiambiwa kitu kuwa mwelewa. Hii ni ofisi ya watu, hapa ni kazini kwangu, umesikia?
Wewe kama nani?
Mimi mfanyakazi wa ofisi hii.
Unataka nini?
Namtaka Bwana Mkali.
Hayupo.
Yuko wapi?
Nyie si ndio mlimsababisha matatizo mpaka akakimbia ofisi? Leo niulize yuko wapi?
Kajisababishia mwenyewe. Katupanga foleni kama daktari wa wanawake. Mwambie lazima nimpate.
Nenda. Alafu siku nyingine unapoongea na mimi ongea kwa nidhamu.
Umemkuta eh?
Umeshamaliza kila kitu?
Ndio boss. Haikuwa kazi kwangu. Kila kitu kipo sawa.
Mimi napenda vijana sharp kama wewe, sio wenye kujua nini napaswa kufanya. Sasa pita kwa mhasibu. Odo. Nitakupitisha kwa mhasibu. Sina la kusema. Ila mpigie dada yako simu umwambie umepata ajira.
Sawa boss.
Okay.
Maliki, Joe amenitoroka na pesa zote za kumlipa Chambuli. Maliki, huu sio muda wa kulaumiana. Angalia jinsi gani utakavyonisaidia. Halo? Halo? Maliki.
Na imani shehe kuona viwanja fulani hivi. Tena siku hiyo wanaume walikuwa wanakugombania.
Sikumbuki tukio hilo.
Siku hiyo alikuwa na jamaa yule mrefu, tapeli maarufu hapa mjini.
Una kumbukumbu wewe? Lakini mniambie, hapa wadanga wapo hapo?
Kwani wewe sio viwanja vyako eh?
Mimi napita tu. Kuna mtu namkwepa. Nimeshampiga, najua ananitafuta usiku na mchana.
Afadhali. Maana yanaume ya sasa ni mijinga sana. Ikikaa sawa unaipiga na kisha unaipotezea. Vipi? Mwenzangu uko fresh eh?
Mungu anasaidia. Miezi miwili mitatu, sina pressure.
Kweli una uhakika wa maisha. Naomba uwe rafiki yangu basi.
Urafiki hauombwi.
Baba, mbona hujaja na gari?
Bado limeharibika.
Itapona lini?
Nikipata pesa nitalitengeneza.
Pesa hizo shilingi ngapi nikawalipe mafundi?
Kama unazo 300,000 lete jioni nitarudi nalo.
Siwezi kukupa wewe. Nitafika hapo gereji niwasikilize, niwalipe.
Kama kutengeneza kwenyewe ni kwa masharti hivyo, ni afadhali uache. Nitalitengeneza mwenyewe.
Ni sawa, lakini nahitaji kujua gari liko wapi.
Nimekuambia lipo hospitalini, nukta.
Si muda mrefu nitaujua ukweli.